And now, the long wait is over. SEMA, get your ticket now.
Bwana, nipo na Bwana Mjeshi. Wewe bwana, kama hujaiangalia filamu ya SEMA, utakuwa umekosa vingi sana from Mjeshi. Vipi?
I'm good, I'm good.
Mjeshi mwenye kiduku anaigiza. Hiyo itakuwa
Mjeshi mwenye mambo mengi sana. Yeah.
umetisha sana mle ndani kwanza, hongera sana bro.
Much respect.
Ulikuwa umebase sana kwenye nini? Kumsikiza director, kipaji chako mwenyewe ndio kimepush ule mzigo?
Yeah, film is combination. Kumsikiliza director, kipaji, kusikiliza crew. Film ni kitu kikubwa mzee, kinabeba vitu vingi sana hapo kati. Siwezi kusema mimi peke yangu, siwezi kusema director peke yake, lakini tumesikilizana, tumetoa kitu kimoja kizuri sana.
Bwana, vipi katika uigizaji wako ni sehemu gani ilikupa changamoto sana?
Sehemu ambayo ilinipa changamoto, kuna sehemu pale wakati sasa yule sister, unajua nimekaa naye kwenye kiti pale, nilitukana. Yaani nilimwambia sister unanichanganya, unajua mambo maana alafu sielewi, yani unajua nilimtolea tusi yule jini, unajua.
Mbona uniambii?
Yeah, ndio sehemu ambayo ilinipaga changamoto sana. Yaani unajua ile unapewa tu unazungumza na mavitu alafu nishaweka kitu hapa mzee nikanyoosha tu namna hii.
Huyo aoni yani.
Kwa hiyo
Mambo yakaenda hivyo.
mambo yakaenda hivyo.
Sawa, ni sini ipi ambayo ulifanya perfect sana na uliipenda, unaona kabisa hii nimefanya yani najiona kule?
Kuna sini kama mbili tatu napenda, lakini ile sini ya kucheza mziki ile. Yeah.
Na mimi nilijua. Na mambo yako hiyo.
Yeah, of course na dance pia, na dance, yeah, naweza kudance. Kwa vitu vingi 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 huu mwili unaweza. Ni time tu, ikifika vitafunguka.
Sawa, unajua kwa msanii ambaye kama wewe sasa hivi umekuja movie ya kwanza, filamu ya kwanza, unaanza kufanya vitu vikubwa ambavyo mimi nilikuwa nimekaa na watu namsikia mtu kabisa anaongea, bwana hichi kafanya Bwana Mjeshi, au yani hawajakuona ukifanya vitu vingi lakini umefanya kitu ambacho yani design kama ulishawahi kufanya nyuma. Experience hiyo umeipokeaje?
Yeah. Ni time tunazama sasa hivi, niweza kusema zama zimebadilika. Tukikaa Watanzania tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana. Timamu as Timamu, kuna watu walikuwa wanatuona kama tunajitenga, sisi tunafanyaje? No, tumeingia chimbo, tumetulia, tumedik. Film inatengenezwaje? Actor anatakiwa aweje? Ndio maana ya kuzungumzia Bwana Mjeshi katika manani mengi makuu, unaona matamasha mengi kama tunatengwaga, lakini sio hatutengwi. Kuna watu wanatuangalia, jamaa yani kama wana ulimwengu wao. Sisi tunapokea kwa sababu tunaamini hichi tunachokifanya ndio kitu sahihi, na one day tutakuja kusimama katika muhimili wa hii nchi.
Sawa sawa, amini pia one day na wewe utakuja kuwa muhimili katika hii nchi. Sawa, tumalizie hapo hapo. Umefanya movie kubwa sana. Umo ndani, mimi nilikuwa nafikiria kwamba nini ambacho kinakuja kutokea lakini sipati jibu. Unajua tushazoea filamu zetu, unamuona huyu hapa kinachoendelea hapa, huyu anaenda kufa au kinachoendelea ni kitu fulani. Lakini hile pale, yani mtu unafikiria lakini hupati jibu. Sasa kuna wasanii gani ambao unahisi wewe mkikaa na nyie mkafanya kazi itatoka kazi nzuri ambayo kama hii ambayo tumeiona?
Kwa bongo ama kwa mbele?
Kwa bongo kwanza.
Kwa bongo nahitaji muda zaidi niwaonyeshe. Unajua kuna watu wenzetu kiukweli, mimi nazungumzia wenzetu kidogo wa mbele wanadharau. So nahitaji time. Nahitaji time niwaonyeshe kwanza mbili kama tatu hivi za moto yani.
Tuwanyoshe.
Unajua kichwa inawaka ni tatu kama za moto hivi, afu tutakaa sasa meza moja tuzungumze tunafanyaje.
Wa kwanza hapo tutakayekaa naye.
Yoyote atakayekuwa yuko katika peak time hiyo. Unajua ni kitu cha future. Mimi siwezi kuona future kama filamu inavyosema.
Sawa sawa.
Yeah.
Shout out sana. Na umefanya kazi humo na EBITOKE, yupo mtu mzima Charia Chuga.
Charia Chuga.
EBITOKE ametoka. Kazi imeonekana imekuwa nzuri sana. Chemistry yenu mimi nimeipenda by the way. Vipi, huna ushawishi wowote wa kwamba bwana Timothy, hebu mrudishe EBITOKE tufanye naye kazi tena?
No, kwa sababu tulishamaliza hii kitu na tushaongea sana, ma place mengi aliitwa tukaongea kuhusu hii kitu. We don't need ifikie wakati wa Tanzania tuelewe, unajua, na si wa Tanzania tuna nyinyi waandishi wa habari, kuna mahali inapofikia tuelewe, alafu tuende mbali zaidi, tuulize maswali ya kimafanikio zaidi. Mimi nafikiri hili swali unaliuliza zaidi ya mara tatu.
Hapana.
Mimi nakwambia ngoja twende sasa, twende sasa, naye kuja na kuja.
Yaani inamaanisha hivi, kufanya kazi na wewe na kufanya kazi na EBITOKE tena.
Kufanya kazi inawezekana, lakini kumshawishi sasa mtu arudi wakati mtu huo ameshatoa decision yake kwamba nahitaji kupata kampuni ambayo itanifanyisha nifanye kitu kikubwa zaidi, nipate mafanikio zaidi, mtu huyo atakuwa una roho mbaya kwamba unamrudisha tena motoni.
Okay.
Kwa hiyo imefikia mahali turuhusu afanye, tuseme basi kule nako tumsapoti. Ungeniuliza je, EBITOKE akikuita kwenda kushiriki, hilo lingekuwa bonge la swali.
Ndio hicho nilichokuwa nimemaanisha shehe wangu.
Ningesema huko aliko kwenye kampuni yake kama akiweza kufikia vigezo, tunapiga mzigo.
Ndio maana nikakwambia chemistry yenu nzuri. Vipi, hatuwezi tukamvuta tena tukafanya naye kitu kingine?
Of course tuipe muda.
Au sio?
Tunaweza tukafanya kitu.
Tisha sana.
Hatujagombana, tuko in peace. Tunaweza tukafanya kitu.
Wanakucheki Global TV, unawaambia nini?
Eh bana, shut up. Bwana Mjeshi hapa kitu cha Sema ndio hivyo kishanuka. Sijui anazibia pua wapi, lakini kama bado hujaitazama filamu ya Sema na una hamu nayo kinoma noma, soon tutawapa utaratibu jinsi gani unaweza kuipata filamu.
Pamoja sana.
Thank you.
And now, the long wait is over. Sema, get your ticket now.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.